Ayo, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa. Ni wakati mwingine ambao tunaweza kujuzana taarifa ambazo zinajiri pale Msimbazi Simba. Unajua ni wakati mwingine ambao tunaenda kuenjoy wote. Make sure tu kwamba umesubscribe kwenye chaneli yetu na umeturn on notification. Taarifa ambayo inamhusu huyu jamaa Nickson Kibabage. Huyu ni mchezaji ambaye zamani alikuwa anaitumikia Yanga Sport Club. Alikuwa anaitumikia timu ya wananchi. Sasa ilikuwaje mpaka akaondoka na sasa hivi yupo Simba? Sasa taarifa ambayo mpaka sasa hivi tunayo ni kwamba amevunja mkataba na Simba Sport Club. Sasa hivi ni mchezaji ambaye yupo huru kwa timu yoyote ambayo itamhitaji. Sasa taarifa zote ambazo zimejiri na kitu ambacho kimemfanya mpaka yeye avunje mkataba pale Simba Sport Club ni nini? Make sure tu kwamba umesubscribe kwenye channel yetu na uendelee kutufuatilia kwenye hii chaneli. Utaendelea kupata update zote za kimichezo na update ambazo zinatokea na kila kitu ambacho kinaendelea. Taarifa ambayo mpaka sasa hivi tunayo ndio hiyo kwamba Nickson Kibabage ameamua kuvunja mkataba na Simba Sport Club, na huyo hapo unayemwona hapo ni msemaji wa Simba Ahmed Ally amezungumza rasmi kwamba mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba Sport Club amevunja mkataba. Sasa kitu ambacho mpaka kimemfanya avunje mkataba au vitu ambavyo vinaendelea pale Simba Sport Club, amedai kwamba kumekuwa na ubaguzi, ubinafsi. Sasa ule ubinafsi wa kwamba mchezaji fulani kama vile ubaguzi wa rangi, unajua si hapo mkikutana makabila mbalimbali waga inatokea hivyo. Sasa ni kitu ambacho kimemfanya yeye atoke kwenye mfumo wa uchezaji. Na mechi ya mwisho kabisa mimi kumuona Nickson Kibabage ilikuwa ni ile ya Simba na Yanga, na ulikuwa ndo mwisho wa kumuona hata pale sehemu ya mazoezi na wenzake kwamba wanapasha, ndo ilikuwa siku ya mwisho. Sasa inakuwaje wanaanzisha mada za ubaguzi wa rangi? Tunajua sisi ni Tanzania, si timu ya umoja. Sasa kupitia huko masuala ya umoja, sasa tutajikuta hatushirikishwi hata kwenye mechi zingine. Hii ni taarifa ambayo ina uhakika, na ukiangalia sehemu za mazoezi kipindi wanapasha kama kina Dumbia na wengine wengine, lakini huwezi ukamuona Nickson Kibabage. Hizo picha ambazo zinapita pita hapo nadhani unajionea kwa macho yako na unaangalia kabisa kwa macho ya nyama. Mimi mara ya mwisho kumuona Nickson Kibabage kwenye mechi ndio ilikuwa ni Simba, ilikuwa ile dabi ya Kariakoo pale Zanzibar, ndio mechi ambayo aliishia kucheza mpaka sasa hivi tena hajashiriki mechi yoyote, na si tumeandaa hizi taarifa hatujai kumuona hata sehemu za mazoezi, maana sisi tunafuatilia kila update ambayo inatokea na kila jambo ambalo linaendelea. Sasa make sure tu kwamba kama unataka kuendelea kupata taarifa nzuri kutoka kwenye channel yetu pendwa, make sure tu kwamba umetufollow, umesubscribe, umeongeza hilo neno subscribe pamoja na kutani all notifications zako ili taarifa zozote ambazo zikitoka zinakufikia wewe kama mtazamaji. Ni wakati mzuri ambao tunaenda kupiga mastori kama washikaji na wadau wa chaneli yetu. Ni muda ambao unaweza ukatoa maoni yako hapo kwenye comment section kwamba una maoni gani au unajuaje. Unaweza ukacomment hapo kwenye comment section ukatuambia unawaza nini. Hii ni taarifa ya ukweli na mpaka sasa hivi ukiangalia popote hata kwenye ukurasa wa Simba Sport Club kwenye peji huwezi ukamuona Nickson Kibabage. Hii ni taarifa ambayo tumeitoa sisi pamoja na kamati ya Simba, na yeye Nickson Kibabage amechapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram na peji zote ambazo anatumia katika mitandao ya kijamii. Sasa make sure tu kwamba umetufollow kwenye channel yetu na kusubscribe ili tuendelee na kujuzana taarifa ambazo zinaendelea na taarifa ambazo zinajiri. Kuna mengi ndani ya hii Tanzania na kuna mengi ambayo yanatokea, lakini wewe ukitaka kuyajua na usibaki nyuma na muda. Unajua sasa hivi kuna masuala mengi ambayo yanaendelea kwa upande wa taifa letu pamoja na uongozi wa mpira. Kuna mengi sana, mengi sana, ila tutaendelea kujuzana kila taarifa ambayo inaendelea. Angalia mpaka mwisho wa video utajionea vitu ambavyo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na peji zingine. Utaangalia, utasoma, utajiridhisha. Ila tu hakikisha umetusubscribe na kutani all notification zako ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka kwenye channel yetu. Taarifa ambayo inaenda kujiri tena Ni taarifa kwamba kumuhusu Selemani Mwalimu kutoka Simba kwenda Yanga. Mpaka sasa hivi hatumuoni anacheza, lakini sisi kama tumeamua kutupatia kila taarifa ambayo inaendelea. Make sure kwamba unatufuatilia kila update ambayo inatoka. Twende tena kwenye kurasa mwingine. Bye bye, next time tukutane wakati mwingine tena. Sisi ni.